Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Naomba maiki. Inshallah tunachukua mwili tunaelekea makaburi ya kule ya dunia ya tatu, na kama tulivyosema kwamba jeneza ibebwe juu na isifanyike fujo, na niwaombe tusaidiane katika kulidhibiti hilo, isikimbizwe wala watu wasipige magoti. Hatuna sababu ya kuyafanya hayo.
Ndugu, familia na wanafunzi, tunaomba baada ya maziko turudi. Familia pamoja na wanafunzi wote tunaomba baada ya kwenda kumhifadhi shekhe turudi hapa. Familia pamoja na wanafunzi wote baada ya kumhifadhi shekhe naomba turudi hapa. Afwan.
Ramadhani Pazi, lete viatu vya Sheikh Hamid Abdallah.
Nitakukuta hapo sawa?
Paka foleni, paka foleni.
Shashika na mwachia mwenzako mshikamano. Shashika na mwachia mwenzako mshikamano. Shashika na mwachia mwenzako mshikamano.
Jamani, hamna haja kelele. Jeneza liletwe bila kelele. Kimya kabisa. Wewe sio lazima ulimshike. Waachie hawa waende. Usilete zogo. Waachie wenzako.
Subira kipimo cha imani, vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni.
Basi zogo haitakiwi.
Subira kipimo cha imani, vumilia mitihani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani,
Ondoka chini, panda chini hapo hapo. Kaa chini. Sasa sikiliza.
mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani,
Watu wakae huku. Jeneza hapa. Itakaa katika mapaja ya watu ili tupate nafasi hii. Kaeni hapa watu wengine. Haina tatizo. Tuko wengi.
tegemee Manani,
Nyanyua. Wengine mtaondoka.
subira kipimo cha imani, zidisha nyingi
Hapo huku nimekaa, huku shikeni. Fungua hizi.
kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe
Tangulia kwenda kule. Vuta ya juu, ipeleke ya juu. Fungua mzee.
Taadhima kama tulivyokuwa hai inshallah. Tunyanyue kwa khushui taadhima
Hapo kati watu wadogo.
Naam. Saidia. Naam. Naam.
Inua juu.
Nyingine?
Hamna.
Lete jiwe la tofali. Lete kubwa kidogo, kubwa.
Matangazo vizuri.
Pembeni kama kuna
Ukutani.
Muda wote nitakudai. Tayari jukumu langu limeisha.
Geuza chini juu, geuza chini juu, geuza chini juu. Weka yote miwili hiyo.
Sasa tumeagadi maji.
Mnaukanyaga hapo.
Angalia uso mzee kumkatana.
Yaani hapa tunayazuia ya maji yasiingie, ndio maana kwamba tuna wanapokuja wanakuja kama wanasukuma.
Maji haya
Sijanyanyuka.
yalinda.
Tena akachukua hata ile lako pia nyekundu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kinachofuata hivi sasa ni kumwombea dua Sheikh, na tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na khalifa watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapomaliza kuzika anawaambia masahaba, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Na al-Imamu an-Nawawi katika Minhaju Talibin anasema wayusannu ba'da faraghi dafni an yaqifa jamaa yasaluna lahu tathbit. Nasema haya kwa maana sio kwamba tunaikataa talqin. Kwa sababu mimi nilipokuwa kwa Sheikh darasani, kitabu ambacho cha kwanza alichonitaka ninunue ni Ar-Ruh ya Ibn Qayyim al-Jawziyya, ambayo humo ndio yamejaa hayo majambo. Lakini kule tulisoma Qur'ani na hapa tunamaliza kwa utaratibu huu. Ni utaratibu tu, hatuna sababu ya kuleta mivutano katika msiba wa mtu mkubwa kama. Kwa hiyo kwa pamoja, atakayesema siri hatumzuii. Wala tajhar bi salatik wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Ukisema kwa sauti ya siri kheri, na yule atakayesema kwa sauti ya juu pia kheri. Hatugombani katika masala haya. Kwa hiyo kwa pamoja tutasema Allahumma thabbituhu bilqawli thabit. Tukiweza mara 100 tuseme, tukiweza mara 20 tuseme.
Kisha tutasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, alafu Allahumma thabbithu bilqawli thabit, kwa sauti moja, na atakayesema kwa siri aseme, asiyeweza kwa lugha ya Kiarabu aseme Mwenyezi Mungu ninakuomba umsamehe makosa maiti wetu, shekhe wetu, Mwenyezi Mungu ninakuomba mpe kauli, mthibitishie kauli thabit. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu, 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 Allahumma thabbithu bilqawli thabit, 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 Allahumma thabbithu bilqawli thabit. ثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والبهجة والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله. Inshallah, kabla ya kalimatu shukri, kuna mmoja wetu amedondosha miwani yake. Kama yupo hapa basi miwani hii miwani yake. Familia na wanafunzi wanatoa shukurani kwa kuja kusindikiza mwili wa mzee wetu, wa shekhe wetu, na tunaomba turudi pale tulipotoka na tuzidi kukithirisha kumwombea dua katika sala zetu na maeneo mbalimbali. Familia na wanafunzi turudi, na wale wote wapenzi wa shekhe wanaruhusiwa wale wa kwenda, na kama kuna jambo insha Allah, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Hadha, wassalamu alaikum.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.